Kwa majina naitwa Engineer Alinanuswe Laziki Kiamba, meneja wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam tuna jumla ya kilomita 619.01 ikiwa ni network ya barabara. Kwa ujumla barabara Dar es Salaam nyingi ni za njia 4, 6 hadi 8. Katika mkoa wa Dar es Salaam, kama meneja wa mkoa na majukumu ya kuhakikisha barabara zote za Dar es Salaam zinapitika, lakini pia jukumu lingine ni kulinda hifadhi ya barabara, lakini pia ni kuhakikisha kwamba magari yanayopita kwenye barabara hizi yanabeba uzito unaotakiwa kulingana na sheria yetu ya barabara na ya mizani. Kwa hiyo jukumu hilo linafanywa na kitengo cha mizani ambacho wao kazi yao ni kuhakikisha kucontrol magari yote yanayobeba uzito yanayopita kwenye barabara zetu ili barabara zetu ziweze kudumu kwa muda mrefu. Lakini pia Dar es Salaam tuna kitengo cha maabara ambacho tunapima ubora wa barabara zetu pamoja na madaraja. Kwa ni kitengo muhimu sana ambacho kinahakikisha kwamba miundombinu yote ambayo tunajenga katika mkoa wa Dar es Salaam tunaipima wenyewe kuhakikisha kwamba ni bora na ni thabiti kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Katika miaka minne hii ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Dar es Salaam tumepiga hatua kubwa sana. Tumeweza kukamilisha miradi kadha wa kadha ikiwemo daraja la Wasibu flyover, kuna flyover ya Chang'ombe, kuna daraja la pale gerezani, lakini kuna daraja kubwa kabisa la kilomita 1 la Tanzanite inayounganisha Posta na Masaki. Lakini pia tuna BRT 2 ambayo inakwenda Mbagala, BRT 3 ambayo iko kwenye hatua za mwisho kabisa, imebakia vipande vichache vichache vya Buguruni na Kariakoo kukamilika. Imefikia hatua kubwa kabisa. Lakini tuna zile njia nane ambazo zimekamilika ndani ya kipindi hicho cha miaka minne. Kwa kweli utekelezaji uliofanyika katika miaka hii minne ni mkubwa sana. Kwa jumla ya fedha ambazo zimetumika ukitoa za zile za njia nane, tumeshapata trilioni 1.6 zimetolewa na Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katoa trilioni 1.6 kwa ajili ya kukamilisha miundombinu hii yote ambayo nimekwisha kuizungumzia. Pamoja na hayo, bado hatujakwama, tunaendelea na utekelezaji wa miundombinu mingine ambayo bado inaendelea kwa sasa hivi. Sasa hivi mji wa Dar es Salaam wote unajengeka, ukianza kule Posta Azikiwe, unakwenda mpaka Mwenge, unakwenda mpaka Tegeta, lakini Mwenge mpaka Ubungo, hiyo yote ni BRT4 ambayo ina loti mbili, loti 2 na loti 1. Inaendelea kujengeka na inaunguruma, mashine zinaunguruma usiku na mchana. Lakini isitoshe, baada ya mvua hizi zilizoharibu miundombinu kutokana na kimbunga Hidaya mwaka jana, Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 61 kwa ajili ya kurekebisha miundombinu ya madaraja ambayo imekwisha kuharibika. Hapa tulipo tuko kwenye daraja la Mkwajuni linajengwa kwa bilioni 11.6. Hii ni kati ya hizo fedha za bilioni 61 zilizotolewa na Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba miundombinu iliyoharibika tuirudishie upya na tunajenga madaraja ya kudumu kabisa. Tuna madaraja matano katika pesa hizi alizotoa za emergency. Tuna daraja la Kigogo lina mita 50 linajengwa kwa bilioni 17. Tuna daraja hili la Mkwajuni la mita 20 linajengwa kwa bilioni 11. Tuna daraja la Mtongani, tuna daraja la Amani Gomvu kule Kigamboni, tuna daraja la Geti Jeusi kule Kigamboni, tuna daraja la Kisarawe kule tunajenga. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani miundombinu inaendelea kulindwa. Hii madaraja yote matano ninayosema yote yanaendelea na wakandarasi wako wanaendelea na kazi. Lakini pia tunatarajia kuwa na miradi mikubwa ambayo yuko kwenye maandalizi ya ujenzi. BRT5 tunaanza kujenga BRT5 ambayo inaanzia Ubungo inakwenda Kawawa Road yote mpaka Kurasini, lakini inatokea Kinyerezi inakwenda Kigogo. Kwa hiyo zote hizo maandalizi yameshakamilika, hivi tuko kwenye hatua za kutangaza zabuni kwa ajili ya kupata mkandarasi. Lakini kama isitoshe, tuna miradi mingi ambayo ya maboresho ya makutano ya Moroko, pale kutakuwa na flyover kubwa, lakini pia tutakuwa na flyover kubwa pale Mwenge, tunaboresha yale makutano ya ili sasa Jiji la Dar es Salaam, mtu anapotoka na kuingia asipate msongamano. Hii yote iko kwenye programu ya kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kweli yuko kifua mbele kuhakikisha kwamba jiji letu la Dar es Salaam linakuwa na miundombinu thabiti na endelevu. Lakini pia kuna mradi mkubwa kabisa wa kimkakati ambao unakwenda kupunguza adha ya mafuriko katika jiji la Dar es Salaam, daraja la Jangwani. Daraja hili ni kubwa, mkandarasi amekwisha anza kazi na amekwisha pewa advance payment. Sasa hivi yuko ameshaanza kutengeneza diversion. Daraja hili ni kubwa, ina mita 390 pamoja na njia za maingilio. Kwa hiyo tutarajie kwamba katikati ya jiji la Dar es Salaam sasa pana unguruma. Kuna upanuzi tunaita uboreshaji wa BRT1 ambao ni upanuzi wa kutoka Ubungo mpaka Kimara. Hichi kipande ilikuwa ni njia mbili, njia mbili huku njia mbili, kwa hiyo ilikuwa ni njia nne. Lakini kutokana na msongamano, magari yamekuwa mengi sasa hivi. Mheshimiwa Rais aliona tija kwamba tupanue hii kipande cha kutoka Ubungo mpaka Kimara ili sasa kupunguza msongamano uliopo kutoka Ubungo mpaka Kimara. Mkandarasi anaendelea na sasa hivi amekwisha fikisha asilimia 52 ya ujenzi. Kwa hiyo tunategemea mpaka kufika mwezi Septemba atakuwa amekwisha kamilisha kipande hicho. Mkandarasi ni Mchina na anaendelea na ujenzi. Kuna mradi mwingine ambao tumekwisha saini, Mheshimiwa Rais amekwisha kutoa fedha, ambao unatoka Mbagala rangi tatu mpaka Kongowe kilomita 3.8. Huo pia unapanuliwa kuwa njia nne, kwa kuwa sasa hivi njia Kaikopo ni njia mbili tu. Sasa kutakuwa na njia nne pale ambapo itapunguza msongamano kutoka Mbagala kuelekea barabara ya kusini ya Lindi. Kwa hiyo kutoka Mbagala rangi tatu pale kwenda kupita daraja la Mzinga kwenda mpaka pale juu Kongowe, tunapanua pale kuwa njia nne, na pia kutakuwa na nafasi ya kuacha njia mbili kwa ajili ya mabasi yaendayo kasi. Kwa ujumla katika jiji la Dar es Salaam tuna taa 2800 ambazo zipo zinawaka, lakini ndani ya miaka minne hii ya Mheshimiwa Rais tumekwisha kamilisha kufunga taa 972 ambazo zinawaka kwenye barabara yetu. Njia nane zote ina taa, posta kote kunawaka. Na hii pia tunaunga mkono sera ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Rais kwamba Dar es Salaam Kariakoo ni masaa 24. Kwa Kariakoo nzima ile inawaka muda wote. Kwa hizo zote ni jitihada ambazo tunafanya kuhakikisha jiji letu tunang'arisha jiji letu iweze kufanya kazi usiku na mchana. Ukiachana na miradi hii ya dharura, tuna miradi mingine ambayo inaendelea kimkakati. Tuna mradi wa Kimara Bonyokwa ambao mkandarasi anaitwa Nyanza, unaendelea katika ujenzi. Lakini kuna mradi mwingine wa Kimbiji kule unatoka Kibada Mwasonga Kijaka mpaka Kimbiji kilomita 41, mkandarasi anaitwa Estim, anaendelea na ujenzi. Hiyo yote ni miradi ya kimkakati ambayo kuhakikisha kwamba sehemu zote zile ambazo barabara inapita kwa shida iweze kupitika vizuri. Katika miradi hii ya kimkakati Kimara Bonyokwa, mkandarasi ni mzawa anaitwa Nyanza, ameajiri Watanzania wote ambao wako pale. Lakini mradi mwingine huu wa Estim ambao kilomita 41 kutoka Kibada Mwasonga Kijaka mpaka Kimbiji kilomita 41, mkandarasi huu ni mzawa pia, ameajiri Watanzania watupu. Lakini miradi hii yote ya bilioni 61 ya mkoa wa Dar es Salaam ni mradi mmoja tu wa daraja la Mtongani ambalo amepewa mkandarasi ambao sio mzawa, ni Mchina. Lakini miradi mingine yote minne yote ni mkandarasi wazawa. Kuna wakandarasi ambao wanafanya hizi kazi za dharura. Kuna mkandarasi anaitwa Kings Builders anajenga daraja la Kigogo pamoja na Mkwajuni hapa tuliposimama. Kuna mkandarasi anaitwa Osaka anajengwa Kisarawe 2 Amani Gomvu kule Kigamboni. Kuna mkandarasi mwingine anaitwa Nyanza anajenga pia daraja lingine kule Mji Mwema. Kwa hiyo wakandarasi wote wanne wenye miradi minne, wakandarasi watatu wote ni wazawa na wameajiriwa, mainjinia wote ni wazawa na wafanyakazi wote wanaofanya kwenye miradi hiyo wote ni wazawa. Kwa hiyo ajira nyingi hapa ni za wazawa. Jukumu letu kwa sasa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na njia mbadala ambazo tuwezesha kwamba magari yote yanayopita yasikwame mahali, yaweze kupita Na kumaintain ile flow ya magari iweze kwenda kama kawaida. Lakini tunaomba pia wananchi kufuata sheria za barabara, kwa sababu tutaweka vibendera, tutaweka wasimamizi kila mahali, na kwa kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunawaonyesha ni wapi wapite ili kusababishe msongamano katika barabara zetu. Kwa kuwa barabara zinajengwa, tunaomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza, lakini tumejipanga vizuri, njia mbadala zote zimeshakwisha tengenezwa. Kwa hiyo tuwaombe wananchi waweze kutumia hizi njia mbadala ili kuendelea kuhakikisha hizi barabara zetu ujenzi unaendelea bila wasiwasi. Maono ya Mheshimiwa Rais kwa kweli yanakwenda sawa na mikakati iliyopo sasa. Mheshimiwa Rais ameonyesha maono makubwa katika jiji la Dar es Salaam kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linakuwa kiuchumi, kimiundombinu, kwa kuwa bila miundombinu hakuna uchumi utakaokua. Na jiji la Dar es Salaam ni habu. Uchumi wa Dar es Salaam unapokuwa unakwenda moja kwa moja mpaka mikoani, kwa sababu hapa ndio kitovu cha bidhaa zote zinazotoka nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kwamba miradi hii itakapokamilika, hizi BRT na miradi mingine yote ya kimkakati ambayo iko katika jiji la Dar es Salaam, tunakwenda kufungua mji wa Dar es Salaam, lakini tunakwenda kufungua nchi yote ya Tanzania. Lakini pia wananchi, tutakwenda kuinua uchumi wa mwananchi mmoja mmoja katika nchi hii, kwa kuwa ukishatengeneza miundombinu rafiki utapunguza muda wa kusafiri, lakini utawezesha mazao yanayotoka vijijini kufika mahali yalipo masoko kwa urahisi, lakini pia kuongeza bei ya mazao huko yanakonunuliwa huko. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia tunamshukuru Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Abdallah Ulega. Binafsi namshukuru Katibu Mkuu pamoja na Mtendaji Mkuu wa TANROADS kwa kuunga mkono jitihada hizi ambazo Mheshimiwa Rais amekwisha kuzitoa na kuhakikisha miundombinu ya barabara na madaraja katika mkoa wa Dar es Salaam zinakwenda.